Hadithi inafuatia hapo mbele, an Abi Hurairah anhu qal, kutoka kwa sahaba Abu Hurairah amesema, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umara, alimtuma, ba'atha kwa maana alimtuma bwana mtume nani? Umar bin Khattab. Ba'atha, alimtuma Rasul sallam Umara, huyu ni Umar bin Khattab, yani Umar hupa kama alivyoandikwa katika sherhe huwa Ibn al-Khattab bin Nufail al-Quraishi. Anasema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Umari radhiallahu anhu ala sadaqa. Mumana ala sadaqa maana yake ni katika suala la kukusanya zaka. Ala sadaqa, katika jambo la kukusanya zaka, bimaana ya kwamba apite kwa ajili ya kwenda kukusanya zaka. Faqila, pakasema hapa ya kusudiwa kwamba Umari aliporudi kukusanya zaka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa neno faqila kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, ay linabii sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man huwa alqail, nani aliyosema? Ni Umar ambaye yeye ndio alotumwa katika hali hiyo, ingawa halikutaja jina ni nani, lakini yeye ndio alotumwa ile kazi, kakusanya zaka. Baadaye Mtume akaja akaambiwa, nani aliyomwambia? Ni huyu Umar. Faqila, pakasemwa kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar radhiallahu anhu, yeye ndio alomwambia Mtume sallam, akamwambia hivi, manaa Ibnu Jamil wa Khalid bin al-Walid wal Abbas amu nabii sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wamekataa kutoa zaka watu watatu. Mana bimaana wamekataa kutoa zaka nani? Wa kwanza ni Ibn Jamil, wa pili Khalid bin Walid, wa tatu Abbas. Huyu Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamekataa kutoa zaka hawa mabwana hawa watatu. Ukisoma tarjama zao utaona ni watu ambao wote wana hadhi. Mfano huyu Ibn Jamil ni rajulun yurafu bihadhi alkunya, yani bwana huyu alikuwa anajulikana tu kwa jina hili hili Ibn Jamil, Ibn Jamil, Ibn Jamil, Ibn Jamil. Waqila, na pamesema kwamba ismuhu Abdullah, jina lake kumbe alikuwa anaitwa Abdullah, lakini kana alikuwa munafiqan, ni mnafik. Faamana na wasalahat haluhu, kisha baadaye akawa ni mwenye imani kamili na akatengenea hali yake, akaondokana na tabia ile ya unafiki yale. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kwanza alitajwa kwamba mana, yani amesusa, amekataa kutoa zaka. Wa pili ni huyu ni Khalid bin Walid, ameandikwa hapa ni Ibn al-Walid bin al-Mughira al-Quraishi al-Makhzumi katika nasabu yake. Na huyu ni ahadun ashrafu Quraish fil jahiliya wa shajaatuhum, alikuwa ni mmoja katika watukufu, yani watu ambao walikuwa wenye heshima na hadhi katika jahilia, na katika Makureishi alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika lakini kikubwa zaidi alikuwa ni mtu mwenye shujaa wao, shujaa kwa maana alikuwa ni mtu ambaye mahala popote panapokuwa na hali ya kivita vita hivi, ugomvi ugomvi hivi, anaambiwa Khalid bin Walid, kamweke sawa wale watu. Basi walikuwa wakimtegemea, ni shujaa. Lakini baadaye bwana huyu thumma aslama sanata 7 au 8 min alhijra, mwaka wa 7 hijiria au mwaka wa 8 hijiria akaslimu. Sasa ukirudi katika biography yake utapata maelezo mengi. Washahida ghazwat, na alihudhuria kwa maana alipigana vita vya Mu'ta, Fathu Makkah, At-Taif, na vile vile akapigana na watu wa Ridda, watu waliortadi, akapigana na Wafursi wa Rum, Mpaka ikafunguliwa, wafataha Dimishk, yani kwa maana ya Syria. Qala fihi nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa sifa bwana huyu kwa jina lake, akasema Khalidun saifun min suyufillah, Khalid ni upanga katika panga za Allah. Kwa hiyo akawa anatambulikana kwamba Khalid ni Saifullah, ni upanga wa nani? Wa Allah. Sasa vyeo hivi ndugu zangu Waislamu ni vyeo ambavyo watu walikuwa wakipewa kutokana na uhalisia wao. Tofauti na leo mtu tu basi anapewa tu jina Saifullah. Nakumbuka kuna tablighi mmoja anaitwa Saifullah. Saifullah yenyewe asimame juu ya membari hapa achekeshe watu visa vya uongo, akiona tu mende kapita naogopa. Sasa huyu utamuhitaji Saifullah? Saifullah yani upanga wala maana mtu kapigana katika vita, kapigana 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 kapigana. Kwa hivyo huyu ndio alozungumziwa hapa kwamba mana aliyekataa. Na mwingine Al-Abbas, huyu ni Abul Fadl bin Abdul Muttalib Al-Quraishi Al-Hashimi, ni kigogo kwamba huyu alikuwa ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kisoma ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, na huyu ni Al-Fadl bin Abdul Muttalib, kwa ni ammi yake, yani ndugu wa baba yake. Ahadu a'mami nabii, ni moja katika maami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullah sallam, na bwana Mtume bwana huyu alikuwa yaj'aluhu wa yakrimuhu, akimheshimu sana. Wa yakulu, na alikuwa akisema hadha baqiyatun abai, kwamba huyu Fadl bin Abdullah ni walobakia katika baba zangu. Na wakana dha ra'yin wa aqlin yushawiruhu as-sahaba, alikuwa ni mtu ambaye mwenye akili sana, ana mawazo mapana, yani mtu alikuwa na broad minded, yani ana vitu ambavyo vilivyokuwa mara nyingi yushawiruhu sahaba, anawashauri masahaba, hapana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huyu ndo alozungumziwa. Kwa tuje katika hadithi yetu, anasema faqila, pakasema kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, manaa, amekataa kutoa zaka Ibn Jamil wa Khalid bin Walid wal Abbas, ambao ni ammu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alipopewa ripoti hii, faqala, akasema Rasulullah, ma yanqimu Ibn Jamil, yani ma ya hapa kusuda, kwa nini yanqimu, azuie zaka au asitoe zaka Ibn Jamil. Ma yanqim, yani kwa nini asitoe au kwa nini azuie Ibn Jamil kutoa zaka? Illa, isipokuwa kwamba huyu bwana annakana faqiran, kwamba alikuwa ni fakiri. Fa aghnahu Allahu ta'ala, yani Allah akamtajirisha, akawa ni tajiri. Kwamba yeye alikuwa ni nani? Fakiri, yani kwa lugha sasa alikuwa ni maskini, hahe hohe, hahe hohe, ile mtu ambaye anaambia ukisikia hahe hohe ni pale pangu pakavu. Almuhimu alikuwa ni mtu ambaye nyanga nyanga, chakari, fakiran, lakini Allah akamtajirisha, fa aghnahu Allahu, akamtajirisha. Wa amma Khalidun, ama huyu Khalidi bin Walid, fa innakum tadhlimuna Khalidan, nyinyi mbona mnamfanyia sio sawa Khalidi, mnamdhulumu. Sio kwa maana ya kumdhulumu, yani ni kwamba kama alivyosema Ibn Uthaymeen katika sheria yake, tankusunahu haqqahu, yani mbona mnamvunjia haki yake, heshima yake, na nasema hajatoa zaka. Fa innakum, hakika nyinyi, tadhlimuna Khalida, mnamdhulumu Khalid bin Walid, mnamvunjia hadhi Khalid bin Walid. Hata akaeleza waqad ihtabasa Khalid bin Walid, huyu ninavyomfahamu mimi, kwa hakika yeye amefunga. Kufunga kwa maana kama vile amecollect.
Wakad ihtabasa, amefunga adrahu, nguo zake za kivita au nguo yake ya kivita. Wa a'tadahu, neno a'tadahu, na vile vitu ambavyo vinavyohitajika katika vita vinaitwa atada. Bimaana mfano katika vita sio nguo tu ya kivita ambayo ni dira, itahitajika panga, itahitajika kofia, itahitajika mnyama, itahitajika chakula, itahitajika la mafarisi, itahitajika hichi, itahitajika. Sasa hii ndio inaitwa atadahu, yani kwa maana zile katika sherhe akasema atadahu, Sheikh Uthaymeen akasema ni wa huwa ma yuaddu lilharbi, ni vile vitu vyote ambavyo vinavyoandaliwa kwa ajili ya vita, minas silaha wadawab, mnyama, silaha, hizi zote zinaitwa kwa jina la atada. Kwa hivyo Khalidi akawa amezuia au amefunga au amecollect, ametayarisha nguo ya vita, ametayarisha silaha, ametayarisha wanyama, yani chochote kile ambacho kinaitwa kwa ajili ya vita kinaitwa wa atadahu. Na akawa ametayarisha au amefunga silaha za kivita na vitu vyote, fi sabilillah, katika njia ya Allah, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Na pakisema hapa, labda anasema Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake ni kwamba huyu bwana mpaka ikaja hali hii. Naam, katika sherehe nyingine sio hii, kwamba huyu bwana hawezi kuzuia zaka. Anasema fakaifa yaqau man'u zakat min rajulin, vipi mtu atazuia kutoa zaka mtu ambaye taqarraba ila Allahi, amejikurubisha kwa Allah, bil infaq, kwa kutoa ma la yajibu alayhi, katika vitu ambavyo vilikuwa yeye hakuwa na ulazima, hakulazimishwa kutoa zaka. Thumma yamna'u ma aujaba Allahu alayhi, kisha azuie jambo ambalo Allah ndio amemwajibishia. Fa inna hadha ba'idun, ama hili ni jambo ambalo haliingiki akilini. Yani ile concept ilikuwa kwa hapa ni kwamba Khalid bin Walid katoa mali yake kwa ajili ya vita, kapigana vita vingi sana, kila kitu, farasi, nini nini, kila kitu, lakini hivi hakulazimishwa yeye mwenyewe binafsi yake kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Halafu hii zaka ambayo sasa ni wajibu kwake akatae, sema mimi sitoi zaka. Inaingilika akilini? Yani mtu kitu hakulazimishwa kafanya, lakini kile ambacho wajibu ndio Mtume akasema amma Khalid fa innakum tadhlimun, mnamdhulumu, yani mnamvunjia hadhi yake. Hii ndio ilokusudiwa hapa katika huyu Khalid bin Walid. Au akasema Sheikh Uthaymeen ya kwamba fadafa anhu wa bayyana annahu madhlumu in qila, kwamba Mtume sallam amemkingia kifua Khalidi akasema si kweli ikiwa patasemwa innahu manaa zakat dhalika lianna Khalidan ihtabasa adrahu wa atadahu fi sabilillahi ta'ala, kwamba Khalid mbona amejitolea sana katika vita, katika masala ya kivita. Amma min zakati fayakunu qad addaha, kama itakuwa zaka basi mbona ishakuwa ameshaitoa. Wa amma tatawwu wal mutatawwu bil mali la yamtanu min alwajib fihi, kama itakuwa sasa suala la mambo ambayo yalikuwa ni ya khiari, basi mbona amefanya mengi tu ya khiari, alafu ina iweje awe ni mtu mwenye kutuzia zaka kwa sababu, yani kwa maana mimi sitoi zaka, lakini wewe mbona umetoa fi sabilillahi kwa nafsi yako, hujawajibishwa. Ndio maana Bwana Mtume akasema fa innakum tadhlimuna Khalida wa qad ihtabasa, kwa maana amefunga, amecollect adrahu, nguo zake kwa ajili ya vita, wa atadahu, na silaha na wanyama fi sabilillahi. Wa amma al-Abbas, ama Abbas Fahiya alayya, huyo juu yangu. Wa mithluha, na mfano wake. Amma al-Abbas, huyo ni juu yangu. Wa mithluha, na mfano wake, kwa maana ya kwamba Abbasi ni juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanazuoni katika sharhi ya Sheikh Uthaymeen, anasema huyu bwana alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ni mtu ambaye alokuwa kiasi ambacho huku mwisho nafikiri katika hadithi atakuwa tumeelewa vizuri. Thumma qal, kisha akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Umar, ewe Umar, amma sha'arta, yani hujui, amma sha'arta, hujui, anna amma rajuli, kwamba ami wa mtu, sinu abihi, sinu yani mithlu, ni mfano wa baba yake. Amma sha'arta, hivyo Umar wewe hujui, anna amma rajul, yani ami wa mtu, mfano wewe una ami yako, hivyo hujui kwamba huyu ami yako ndio sinu abuka, ndio mfano wa baba yako. Hivyo hujui Umar wewe kwamba yule Abbas ni ami, yani ni ndugu wa baba yangu mimi. Huone kama itakuwa ndio baba yangu yule? Kwamba mtu kama labda hujafahamu, kuna misemo hii ya Kiswahili wanasema hivi kwamba mjomba ni mama, mjomba ni mama. Sasa usije kufikiria kwamba yule mjomba ni mwanamke, lakini ile status yake ni kama vile mama yako. Sasa na huyu ami huyu Abbas, huyu ni kama baba yangu. Wewe Umar vipi? Ama sha'arta, hivyo hujui anna amma rajul, kwamba ami wa mtu sinu ni mfano wa abihi, wa baba yake. Ikawa hadithi imekuja kuelezea juu ya ile hali ambayo ilionekana kama kwamba hawa watu wamekataa kutoa zaka, lakini kumbe hakukuwa na sababu hizo zenye kuonyesha kwamba wamekataa ile katakata kwamba hatutoi zaka. Naam. Naam. Tunafaidika katika hadithi hii kama alivyoeleza Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake hii ya Tanbihul Afham, ametoa faida tatu. Ya kwanza anasema ni mashru'iyatu ni ba'th as-sa'atu liqabdhi zakati man dhawil amwali. Anasema hapa kuna sheria ya kutuma watu wawakilishi maalum ambao walikuwa kwa ajili ya kwenda kukusanya zaka kwa wale wenye mali ambazo zenye kutolewa zaka. Kwa hivyo hii ina maana katika Islamic State au dola Islamia kunakuwa kuna nidhamu ambayo kuna watu maalum watakuwa wateuliwa, wao wanatumwa waende kukusanya zaka kwa wale matajiri ambao mali zao zimefikia nisabu ya kutoa zaka. Ni utaratibu ambao bila shaka ulikuweko katika zama hizo ambazo kuna treasury, hazina, yani Baitul Mal, na pesa zile zinapelekwa katika Baitul Mal. Hii faida ya kwanza. Faida ya pili anasema Ibn Uthaymeen katika sharhi yake hii Tanbihul Afham ni jawazu shakayatu man imtana'a min daf'iha, ni inajuzu kumshtaki kwa yule ambaye alokuwa amekataa kutoa zaka, amezuia, inabidi unamshtaki. Wa in qabura maqamu, hata kama itakuwa ana cheo cha kiasi gani. Bimaana kama huyu bwana Umar bin Khattab alipokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba manaa, akamwambia Ibn Jamil wa Khalid bin Walid wa Al-Abbas, kwamba hawa wamekataa. Sasa ukiangalia Al-Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kwa kikawaida ya kibinadamu tu kwamba hivyo mimi nikamwambie Mtume kwamba ami yako kakataa kutoa zaka, acheni. Sasa katika Uislamu hakuna hii swala la mambo haya ya watu kustiriana kwa sababu ya ujamaa na vitu kama hivi. Sheria wanasema ni msumeno, akiwa mkubwa ana cheo, ana cheo, hivi ndivyo sheria zinavyokwenda. Sasa sheria hizi mara nyingi zikitekelezwa na watu wale watawala, kuna watawala wengine wanakuwa hamwangalii mtu usoni, madamu amefanya kosa ahukumiwe tu, sikakwepa kodi, naam, basi sheria zipite, kakwepa kodi. Unajua mheshimiwa huyu, unajua katika wale waasisi wale, hamna. Katika Uislamu hakuna hilo. Kafanya kosa mtu, hakuna sala la kustiriwa ati kwa sababu. Kwa hivyo hii ndio tunapata faida kwamba ni swala la mashtaka lapelekwa tu kwa husika, hata awe ni nani, basi inabidi, yani hakuna mtu ambaye alikuwa ni above the law, huyu hashtakiwi. Na anasema Sheikh Uthaymeen, watajibu ash-shikayatu in lam yahsalu ad-daf'u illa biha. Naam, hadithi inayofuatia ambayo itakuwa nafikiri ya mwisho katika mlango huu wa zaka ni hadithi refu, tutaisoma hapa kidogo tu, tutajamalizia darasa lijalo. An Abdullah bin Zaid bin Asim, kutoka kwa Abdullah bin Zaid bin Asim qala, amesema lamma afa Allahu ala rasulihi yawma Hunain, lamma pindi, afa Allahu ala rasulihi, Allah alipompa mtume wake. Afa Allahu ala rasulihi, Allah alipompa mtume wake. Hapa inazungumziwa zaidi ni alfaiu. Alfaiu, kuna vitu viwili, kuna alfaiu na kuna alghanima. Alghanima ni ngawira ambao Waislamu wamepambana na makafiri katika vita, wakawashinda makafiri. Ima alimuhimu ni kwamba ikawa sasa makafiri wa mali zao zile zimefanywa nini? Zimechukuliwa. Hii inaitwa ghanima. Lakini alfaiu ni vita havikupiganwa. Tuseme mathalan makafiri wamepata habari za kijasusi kwamba bwana, kesho alfajiri tunavamiwa. Usiku wakasepa wote, lakini waliposepa kila mtu kasepa na begi lake tu, kaacha ndani gari ma VX, kaacha sio mambo gani wameacha. Almuhimu sasa hii ni mali ambayo imepatikaniwa pasipo na vita, hii inaitwa alfai. Almuhimu ni Bwana Mtume, yani Allah amempa hii mali ambayo tutaita kama walivyofasiri wanazuoni kwamba ni alghanima, ngawira. Haya, lakini ilikuwa ni lini na wapi? Ni yaum Hunain, pindi Allah alipompa ngawira mtume wake. Lamma afaa Allahu ala rasulihi, pindi Allah alipompa ngawira mtume wake yauma Hunaini, siku ya vita vya Hunaini. Hunaini ni bonde, tusema ni sehemu ambayo kama alivyosema shekhe ni wadi qaribu min at-Taif bainahu wa baina Makkah bi bid'ati ashara mailan min jihati urfi. Ni bonde hili ambapo lipo baina ya Taif na baina Makkah, baina yake na baina Makkah kiasi cha maili, yani bid'a, kuanzia 3 mpaka 9. Na vita hivi vilipiganwa, wakanat alghazwatu fi shawali sanatu 8 min alhijra, mwaka wa 8 hijiria, mwezi wa Shawali vilipiganwa vita hivi. Na Bwana Mtume SAW salam alikuwa na majeshi 12,000 min almuslimin, majeshi 12,000 Waislamu.
Ama makafiri wao walikuwa kiasi cha 4000. Almuhim, wakanat alghanima, ngawira iliyopatikaniwa katika vita hivyo ni ngamia walikuwa 24,000, ni kama ngamia 20,000. Wa min alghanami akthar min 40,000, ngamia afwan, mbuzi hawa walikuwa ni kama vile 40,000. Na vile vile wa min alfidda, fidda mfano wa 4,000 auqiya, yani mambo ya auqiya zile kilograms mfano kwa sasa kama ni 4,000. Sasa haipi ndipo ngawira iliyopatikaniwa katika vita hivi. Sasa anasema kwamba Allah alipompa mtume wake ngawira yauma Hunain, siku ya vita vya Hunain, kama tulivyosema, qasama fi nnas, Bwana Mtume aliwagaia watu. Qasama fi nnas, aliwagawia masahaba. Qasama fi nnas, Bwana Mtume salam aliwagawia masahaba. Wa fil muallafati qulubuhum, na katika waliopewa ni wale ambao wanaozowezwa nyoyo zao, wanaitwa muallafat qulubuhum. Kama alivyofasiri Ibn Uthaymeen rahimahullah, akasema ni wale watu ambao walikuwa mara nyingi wameingia katika Uislamu siku za karibuni, ili nyoyo zao zinazoezwa yani ziwe katika hali ambayo bado zina furaha na katika dini mpya. Almuhimu, kama mfano vile utasikia mtu, jamani, tuna ndugu yetu hapa kaslimu, kwa hiyo inshallah sasa watu wanampa mwenye kanzu, mwenye nini, mwenye nini, kwa maana tuna moyo wake tunaulealea ili uondokane na ule ukakasi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa wa fi muallafati qulubuhum. Sasa katika hali hii, walam yu'ti al-ansari shay'a, Ansari hawakupewa chochote. Bimaana watu wa Madina hawakupewa chochote katika vizuri. Angalia ngamia si 40,000, si mbuzi si 20,000, wakagaiwa. Watu wa Madina wanaangalia, wanashindikiza macho tu. Pagumu, sijui kama leo hapa watu wanatoana roho bwana, mbuzi tukaletwa mbuzi wamechinjwa Maka huko kwa ajili ya kugawanywa. Bwana, watu wakose mbuzi hapa kaliki, msikiti unakuwa fujo bwana, mbuzi. Sasa watu wanagaiwa ngawira, lakini Bwana Mtume walam yu'til ansari, hakuwapa chochote. Fakaannahum wajidu fi anfusihim, basi kama kwamba wao wakapata huzuni katika nafsi zao. Fakaannahum wajadu fi anfusihim, neno wajadu akafasiri Sheikh Uthaymeen kwamba wajadu huznan, yani wakapata kama huzni, yani binadamu anakuwa na ile hali ambayo kweli unamwona mwenzio anapata hapo, anapewa, wewe upewi, kwa wakaingia kidogo kama fakaannahum wajadu fi anfusihim, kwa maana wakapata kama huzuni huzuni hivi, ndio hatukupewa. Idh lam yusibuhum, pale ambapo hawakupewa ma asab au hawakupata ma asaba nnasu, yale waliowapata watu, kwa maana waliogaiwa watu, kwa maana idh lam yusibuhum, hawakupata, lam yusibuhum, hawakupata ma asaba nnasu, yale waliopata watu, ma asaba nnasu, yani ile ngawira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoangalia Ansari akaona hawa washaingia katika huzuni. Kwa hiyo fakhatabahum, akawahutubia. Fakhatabahum, akawahutubia. Sasa akawa kuna ile khutba iliyokuwa ni special kwa ajili yao wao.
Ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la watu wa Madina. Ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la watu wa Madina, enyi watu wa Madina, na kuoneni kwamba hamko sawa, nimegawa nyinyi sikukupeni. Sasa nataka niweke mambo sawa hapa. Ya ma'shara al-ansar, enyi watu wa Madina. Sasa khutba hii inshallah tutakuja kuiangalia atawaambia nini Bwana Mtume kuhusu kadhia hii, lakini mwisho watakuja kuridhika hawa. Mwisho riwaya hii ni kwamba wataridhika kabisa kabisa, katika hali ambayo haya wamepewa, sisi hatukupewa, basi tuko radhi. Mwisho tutakuja kueleza hadithi inafuatia mfano wa arbaatun alafun auqiya, yani Ansari. Akaona hawa washaingia katika huzuni. Kwa hiyo fakhatabahum, akawahutubia. Fakhatabahum, akawahutubia. Sasa akawa kuna ile khutba iliyokuwa ni special kwa ajili yao wao. Ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la watu wa Madina. Ya ma'shara al-ansar, enyi kongamano la watu wa Madina, enyi watu wa Madina, na kuoneni kwamba hamko sawa, nimegawa nyinyi sikukupeni. Sasa nataka niweke mambo sawa hapa. Ya ma'shara al-ansar, enyi watu wa Madina. Sasa khutba hii inshallah tutakuja kuiangalia atawaambia nini Bwana Mtume kuhusu kadhia hii, lakini mwisho watakuja kuridhika hawa. Mwisho riwaya hii ni kwamba wataridhika kabisa kabisa, katika hali ambayo haya wamepewa, sisi hatukupewa, basi tuko radhi. Mwisho tutakuja kuelezea kwa nini wataridhika, alafu tutakuja kuona kwa nini sisi Waislamu leo tunakuwa yani haturidhiki hata na kidogo, tunajengeana mabifu, hasama, chuki na nini, lakini watu wameridhika. Mfano kama leo uone kuna mgao hapo, watu wanapewa bahasha za kaki zile mwezi wa Ramadhani, wanapeana tu watu viloba vya unga, viloba na nini, watu wanapeana, lakini wewe upewi. Unakuwa na macho kodo, unaangalia tu hivi watu wanakuwa. Sasa sijui kama utaridhika utapopewa sababu, bwana, kwa nini upewi? Lakini maansari walipewa sababu kwa nini nyie hamkupewa, alafu wakaja wameridhika. Sasa inshallah tutasimamia hapa, tutaendelea juma lijalo katika hali hiyo. Naam, kesho inshallah tutaendelea kama kawaida na kitabul ilm. Naam, kabla ya kukimiwa sala, kama kuna swala lolote fale tafadhali. Naam, aliyamin, upande wangu wa kulia, katikati. Naam. Swala lake anauliza muda wa kutoa zaka umefika, na yeye mfanyabiashara anatakiwa kutoa kodi. Kwa kweli naweza kusema kwamba ni kuna vitu viwili hapo umeviambatanisha. Kuna haki ya Allah ambayo ni wajib, ni nguzo. Kutoa zaka ni rukni min arkani alislam, na kuna hiyo nyingine ambayo hii sasa itakuwa ni masala ya kiutawala. Mtawala kwa kukasimia kodi ulipe hivi na hivi hivi na hivi. Cha msingi jibu liko wazi, wala hakuna haja kwamba usome sana au una dalili nyingi, kwamba ikiwa mtu atabidi wakati wa kutoa zaka umefika na hajatoa zaka, Basi itakuwa ameingia katika, yani kwa maana ile nguzo, ni kama nguzo hiyo hapo. Sasa uchukua nyundo ivunje hiyo, oh, msikiti utakaa kwa utakao na maana Uislamu wako. Sasa sababu gani? Sababu yenyewe ni kwa sababu ya kodi. Hii sio sababu. Kodi hizi, kodi za TRA, kwamba wewe hutoe zaka kwa sababu ya kodi ya TRA. Hiyo sio sababu. Labda utaje sababu za kisheria nyingine zitakubalika kwamba huyu muflis, bwana mimi muflisi, sina cha kutoa zaka, nimefilisika. Hapa tutakuwa na kweli, mimi na madeni kuanzia utosini mpaka nitatoa nini, nadaiwa kila kitu. Basi lakini sababu ya kodi TRA, kwamba hata usitoe zaka kwa sababu ulipe TRA. Kusema kweli ni jambo ambalo hata halihitajiki elimu, inabidi utoe haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pengine ukitoa huko kwa Allah ndo atakusahalishia, atakuwepesishia ili utaweza kulipa nini TRA. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allahu a'lam. Naam. Aqulu hadha astaghfirullah li.